Ndugu zangu, leo taifa letu limeshikwa na mshangao na hasira kubwa dhidi ya utawala huu dhalimu. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeonyesha sura ya ukatili wa hali ya juu kwa kumteka Balozi Humphrey Polepole, mtu ambaye kwa ujasiri na uzalendo amefichua maovu makubwa ya utawala huu. Kitendo hiki si tu cha kinyama, bali ni ushahidi wa hofu inayowasumbua hawa viongozi batili. Hivi sasa balozi ameshikiliwa kinyume na sheria na anatarajiwa kuuawa baada ya siku 4. Afande Mafwele anasubiri amri ya mwisho toka kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uweni uwe.
Balozi Polepole ni mzalendo wa kweli aliyethubutu kuacha ajira yake nzuri serikalini ili aweze kulitetea taifa lake ambalo linaangamizwa na genge la CCM mtandao, ambalo pia linahusika na mauaji ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtandao huu unaongozwa na Jakaya Kikwete na Rostam Aziz ambao ni maadui wa taifa letu. Balozi Polepole alihubiri haki, alitetea uwazi na alisimama upande wa wananchi. Kumteka ni jaribio la kuzima sauti ya uadilifu, lakini historia imetufundisha kila utawala wa mabavu huanguka kwa nguvu ya watu waliodhamiria. Rais Samia, fahamu hili: ukatili huzaa upinzani. Kadri unavyowatesa wanaosema ukweli, ndivyo unavyojenga mwamko wa mabadiliko. Wananchi hawatakusahau, dunia inatazama, na haki daima hujua njia ya kushinda. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Tanzania na ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi, tuwe tayari muda wowote kuikomboa nchi yetu toka kwa wahuni wa CCM mtandao. Tuwe tayari kwa mapinduzi kutokea kabla ya tarehe 29 mwezi wa 10. Tusiogope wala tusisite. Ushindi ni wetu. Mwenyezi Mungu ibariki Tanganyika. Mwenyezi Mungu ibariki Zanzibar.